Mgoda Profesa Aldin Mutembei, wajumbe katika kongamano, hamjambo. Nashukuru sana kwa maneno matamu, maneno mateule Chamelecho Shaban bin Robert, maneno mateule aliyoyatumia ndugu yangu Musa Hans kunitambulisha kwenu, maneno matamu, maneno mateule. Asante sana. Alisahau kitu kimoja. Alisahau kwamba vile vile huwa ninaachwa na ndege sana. Napenda kuachwa na ndege, na hata nilipokuwa nikija niliachwa na ndege, na nafikiri kesho narudi Nairobi nitaachwa na ndege. Kwa hilo ndilo alinisahau yeye, alinisahau hilo. Kwa hiyo asante sana. Nilipoalikwa nilishtuka kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana. Kanialika Profesa Mutembei, kasema njoo uwasilishe mada elekezi katika kongamano hili la kihistoria la vyombo vya habari ambavyo vinatumia Kiswahili kama wenzo wa mawasiliano. Nilishtuka sana, lakini nikasema nitakwenda tu na liwe liwalo, kama nitaweza ama siwezi, nitakwenda tu. Kama nisipoweza nitawezeshwa labda na wanaoweza. Kwa hiyo nikakubali kuja, nikachagua mada, na mada yangu ni tafakuri kuhusu mustakabali wa Kiswahili katika vyombo vya habari. Tafakuri kuhusu mustakabali wa Kiswahili katika vyombo vya habari. Na nimeichagua mada hiyo kwa sababu ni mada ambayo nimekuwa naitafakari kwa miaka na mikaka, kwa sababu najua umuhimu wa vyombo vya habari katika kukisukuma mbele Kiswahili. Nakumbuka mwaka 2015 palitokea tukio la ajabu sana kule Marekani. Hiki Kiswahili ambacho wanahabari waliokuwa hapa katika kongamano na wanahabari watarajiwa, na waona wamevaa sare za shule hawa wanahabari watarajiwa, hivi vyombo vya habari vinavyotumia Kiswahili hiki, Kiswahili ambacho kinadhalilishwa na wengine. Palitokea tukio la ajabu sana kule Marekani 2015. Asma Jama, mwanamke mkimbizi mwenye asili ya Somalia, alikuwa katika mgahawa anazungumza na mzawa mwingine wa Afrika Mashariki, wanazungumza Kiswahili katika mgahawa. Mwanamke mmoja Marekani akawasikiliza hawa wanasema Kiswahili, akakasirika sana, akachukua glasi akaja akambandika Asma Jama ile glasi usoni mara kadha, akamharibu sura katika mji wa Minnesota, katikati ya Marekani. Kwa hiyo Asma Jama ameharibiwa sura kwa sababu ya kuzungumza Kiswahili Marekani. Kwa hiyo lugha inaweza kukuletea madhara kumbe. Ameharibiwa sura Asma Jama kwa sababu amezungumza Kiswahili. Kwa Kiswahili sisi tuna kienzi, labda tusifikiri kila mtu ana kienzi Kiswahili. Kuna watu ambao wanakiona kama lugha ya watu duni.
Lugha ya omba omba, lugha ya wasukuma kwama, lugha ya wezi, lugha ya ubakaji, si lugha ya watu na heshima zao. Kuna watu wanaona Kiswahili kama lugha ya watu duni kabisa, hata kama sisi tuna kienzi Kiswahili, hata kama baadhi yetu tayari tumo katika ulingo wa kukitumia Kiswahili katika utendaji wetu wa kazi kila siku, hata katika vyombo vya habari, kwa wale ambao ni wanahabari au baadaye wa wanahabari watarajiwa. Hii lugha haienziwi na kila mtu. Kwa hiyo mara nyingine nilipokuwa nafikiria juu ya mada hii na nikawa najiuliza, nyie wanahabari mlioamua kwamba mtafanya kazi yenu kwa lugha hii, mliamuaje bwana? Mliamuaje kwamba lugha hii inayodharauliwa ndicho chombo mtakachotumia katika kazi yenu? Lakini ulimwengu unakwenda na kinyume, yaani vinyume vingi tu. Kule Marekani ambako Asma Jama aliharibiwa sura kwa sababu amezungumza Kiswahili, kwa miaka mingi kumekuwa na Sauti ya Amerika inayorusha matangazo yake kwa Kiswahili kutoka mji wa Washington. Wamekuwa wanarusha matangazo hayo katika redio miaka nenda miaka rudi. Hivi karibuni wameanza kurusha matangazo hata kwa runinga. Sasa swali la kujiuliza, inakuwaje kwamba serikali ya Marekani inawekeza katika kurusha matangazo katika runinga na redio kwa Kiswahili? Kwa nini? Yaani Kiswahili hiki kina nini? Kina tija gani hiki Kiswahili kwa wao wa Marekani? Pamoja na yule mwanamke aliyemharibu sura, yule mwanamke mwenzake mzawa wa Somalia. Hiki Kiswahili lazima kina thamani fulani, thamani inayofanya Wamarekani waone kwamba lazima wawe na vyombo vya kurusha matangazo katika lugha hii. Lakini si wao tu, kwa miaka na mikaka Wajerumani wamekuwa wanarusha matangazo yao katika idhaa ya Kiswahili ya DW, Deutsche Welle. Na mimi nakumbuka mwaka 2001 nilipokuwa katika mji wa Cologne, Ujerumani, wakati matangazo yakirushwa kutoka Cologne, alikuja waziri katika hafla ya ufunguzi wa mafunzo tulikopewa kama wanahabari. Waziri wa maendeleo ya kiuchumi nchini Ujerumani akasema katika hotuba yake kwamba wana mipango ya kufunga funga baadhi ya bidhaa, kunradhi, baadhi ya idhaa zinazorusha matangazo kutoka Ujerumani. Lugha za Kiafrika nyingine walikuwa na mipango ya kufunga idhaa hizo, lakini akasisitiza kwamba Kiswahili katu hawawezi kufunga idhaa hiyo. Mwaka 2001 kasema, na mpaka leo alivyosema ndivyo, hawajafunga na wala hawana mipango ya kufunga idhaa ya Kiswahili ya Ujerumani. Kina nini Kiswahili hiki? Kina tija gani hiki kwao Wajerumani kurusha matangazo kwacho? Muda hautoshi kuzungumzia Wajapani ambao nao wao wanarusha matangazo kwa Kiswahili kutoka kwao kutufikia sisi na mitandaoni kwa wenzetu ambao wako katika diaspora. Kwa nini? Kwa nini kwa miaka nenda miaka rudi Waingereza ambao Mgoda Profesa Mchembe anasema anachelea kidogo na kusita sita kuwaita BBC, lakini wanajiita BBC, wamerusha matangazo yao Kwa redio kwa muda mrefu, miaka mingi. Kwa nini? Kina nini Kiswahili? Kina tija gani kwao? Sasa hata runinga ya BBC na Kiswahili, na baadhi yetu tumehojiwa kuhusu masuala mbalimbali katika runinga yao na katika redio kadhalika. Hiki Kiswahili kina nini hiki? Na kwa hiyo tunarudi katika mada yetu, nini mustakabali wa Kiswahili katika vyombo vya habari? Kina mustakabali gani? Zamani kidogo hata All India Radio walikuwa wanarusha matangazo yao, na napenda kutaja hapa kwamba ndugu yangu Charles Otunga ambaye anafanya kazi na KBC kwa sasa aliwahi kuwa mtangazaji wa All India Radio, yuko hapa katika ukumbi huu. Wao pia walikuwa wanarusha matangazo katika Kiswahili. Vile vile matangazo yalikuwa yanatokea Moscow, idhaa ya Kiswahili ya Radio Moscow zamani zile, wakati ule muungano wa Sovieti ulikuwa una nguvu, walikuwa wanarusha matangazo. Haya matangazo yanayorushwa kutoka nje yanatufanya tufikirie kuhusu nia na malengo ya wageni kujifunza Kiswahili chetu. Na hapo ndipo tunaporudi kwa kauli aliyoitoa Profesa Wilfred Whiteley katika kitabu chake cha Rise of a National Language. Profesa Wilfred Whiteley anasema mgeni hawezi kujifunza lugha ya mtu bila kuwa anafuatia maslahi yake yeye mwenyewe binafsi. Hawezi mtu kujifunza lugha yako tu, lazima kuna kitu kinamchochea, kuna tija anaiona katika kujifunza hii lugha kwake yeye. Nitapata nini mimi kwa kuijua lugha hii? Hawezi kujifunza tu kwa sababu anakupenda wewe tu, hapana. Lazima pawe pana kitu kitakachomfaidi yeye. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hata ufundishaji wa Kiswahili Moscow, Austria, Sweden, Japan, Uholanzi, Marekani, Mexico, Canada, na Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu vingi katika nchi hizi. Ufundishaji huo unaendana na maslahi ya zile nchi ambazo zinatoa mafunzo hayo. Niliona bango moja katika chuo kikuu kimoja kule Marekani, wameandika ilani inayosema "We must know the language of our enemies." Lazima tujue lugha ya maadui zetu. Kwa mara nyingine mtu anajifunza lugha sio kwa sababu anapenda utamaduni ya mwenye lugha, lakini kwa sababu katega pale, anataka kumjua huyu, anamuona kama hasimu, ingawa yule anayeitoa lugha yake ifahamiwe na mtu mwingine hana habari kwamba siri zake ndizo zinazotoka. Ushaona? Kwa hiyo hayo ndo mambo tunapaswa kuzingatia. Baadaye katika mazungumzo yetu tutaona tija ya Kiswahili kuwa kule nje, kwamba kinafundishwa kule nje na kinarushwa katika matangazo. Tutarudi hapo baadaye, lakini la muhimu tunataka kutaja pale tulipofika ni kwamba wageni wameona tija, wenyewe wameona tija, na sisi tuna tija yetu tutaizungumzia baadaye, lakini wao wameona tija ya kukifunza Kiswahili katika taasisi zao na kukirusha Kiswahili katika vyombo vyao vya habari.
Sasa tukirudi kwetu huku, vyombo vya habari vimeanza anzaje, vimehusianaje na Kiswahili? Ulikuwa mwaka 1951 wakati Radio Tanzania Dar es Salaam ilipoanza kurusha matangazo yake kwa Kiswahili kwa mara ya kwanza mwaka 1951. Kenya, matangazo yalianza kurushwa redioni baada ya kwisha kwa vita vya pili vya dunia, lakini Kiswahili hakikutumika. Kimeanza kutumika hasa mwaka 1953, na tunazungumzia enzi ya ukoloni. Kwa hiyo swala la kujiuliza hapa, matangazo haya yalipokuwa yanarushwa Radio Tanzania Dar es Salaam au yalipokuwa yanarushwa kutoka Nairobi katika Kiswahili, hasa baada ya mwaka 1953, au wakati sawa na huo yalipokuwa yanarushwa UBC kule Uganda, malengo ya matangazo hayo yalikuwa nini? Vyombo vya habari vya enzi ya ukoloni vilitumika kama vyombo vya kutangazia propaganda ya mkoloni, kumfanya mwenyeji alainike, akubali kutiishwa, asalimu amri. Ndio malengo ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinatumia Kiswahili mara nyingine, mara moja moja, lakini hicho Kiswahili kinatumika kumfanya mwenyeji wa Afrika Mashariki akubali utawala wa mkoloni. Na mara nyingine wakati wa vita walikuwa wanawatangazia wa jamaa na marafiki wao, wanajeshi waliokuwa wamekwenda kupigana vita vya pili vya dunia, watu wao wako wapi na nini maendeleo ya vita. Kwa hiyo vyombo hivyo vimetumika kwa maslahi ya utawala wa mkoloni, hata vilipokuwa vinatumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Kwa hiyo tuchupe mbele kidogo, tuje baada ya uhuru. Mwaka 61, kuanzia hapo kuendelea katika eneo zima la Afrika Mashariki sasa, 61 mpaka 65 labda, vinadhibitiwa vyombo vya habari na serikali mpya. Uganda, Dar es Salaam huko, Nairobi. Anasema mtaalamu mmoja Achille Mbembe kwamba baada ya uhuru, na Profesa Mtembei amezungumzia swala la baada ya uhuru kama nadharia ya kiuhakiki. Baada ya uhuru, serikali zilizochukua hatamu ya uongozi zilifuata nyayo za mkoloni. Kwa hiyo redio ikawa chombo cha kuisaidia serikali kutawala. Kwa hiyo hata Kiswahili kilipotumika kilitumika kwa malengo hayo, kumfanya mwananchi asalimu amri ya serikali. Na mimi nimefanya kazi katika shirika la serikali, nakumbuka tulikuwa tunasoma maelezo baada ya habari. Ilikuwa ni amri kwa mwananchi. Yani, unasoma maelezo baada ya habari, unasoma na unaogopa, maanake huamini unachokisoma, lakini unasoma tu. Wananchi wanapasa wasalimu amri. Kwa hiyo imekuwa hivyo kwa miaka mingi kwamba chombo hiki cha redio hasa na Na redio ina uwezo mkubwa sana, ushawishi mkubwa sana. Imetumika kwa malengo hayo. Lakini hatukuja kuzungumza siasa. Tunataka kuzungumza kuhusu lugha. Na lazima tukiri kwamba kwa kweli redio imechangia pakubwa maenezi ya Kiswahili katika eneo hili letu la Afrika Mashariki. Radio hasa. Majina ya watangazaji wa Radio Tanzania Dar es Salaam yalivuma ndani na nje ya Tanzania kwa sababu ya ushawishi waliokuwa nao. Salim Mbonde, Sera Ndumba, Abdul Ngalawa walikuwa wanajulikana kote. Hata sisi kwetu vijijini kule Kenya tulikuwa tunawasikia hawa. Na mara nyingine maneno waliokuwa wanayatumia hatuyaelewi vizuri, lakini akilitumia neno tena na tena, unamsikia tena na tena anatumia neno, unaanza kuelewa neno kutokana na muktadha wa matumizi. Kwa hiyo tulikuwa tunaunganishwa kwa kusikiliza redio ile ile. Kwa hiyo redio imesaidia sana katika kuweka msingi wa maenezi ya lugha ya Kiswahili. Vile vile magazeti yamechangia pakubwa. Kenya zamani ilikuwa na magazeti mawili makuu, Baraza na Taifa Leo. Lakini hata kabla ya hapo, wakati wa enzi ya kupigania uhuru, Gakaara Wanjau alikuwa anapenda hasa kuandika katika lugha ya Kikikuyu. Vile vile alikuwa anachapisha magazeti kwa Kiswahili ili kusukuma mbele masuala ya mapambano dhidi ya ukoloni. Kwa hiyo kimetumika hata kumkomboa Mwafrika kutoka kwa ukoloni. Lakini labda Tanzania ndio mfano mzuri wa mafanikio ya magazeti katika kueneza Kiswahili. Napopita mpaka leo, ninapopita katika barabara za Dar es Salaam, naona gazeti moja ama mawili tu ya Kiingereza, mengine yote Kiswahili. Kwa magazeti yamefanya kazi nzuri. Lakini kuna mabadiliko yaliyofanyika. Wajua, vyombo vya habari vilipaswa kuwa kielelezo cha matumizi mazuri ya Kiswahili ama lugha yoyote. Na hata wanapoajiri watu katika vyombo vya habari wanachagua mtu ambaye anaielewa lugha inayotumika. Na mimi nasema DW wanapoandika mtu kazi, wanamwajiri mtu kazi kutangaza Kijerumani, lazima awe anakimiliki Kijerumani, anakijua Kijerumani kinyume nyume na kimbelembele. Ukitaka kusikia Kiingereza kizuri unasikiliza BBC. Wanapomwajiri mtu katika idhaa yao ya Kiingereza, ni mtu ambaye Kiingereza amekielewa, mahiri wa kukizungumza Kiingereza, anakuwa kielelezo. Ukimsikia unataka na wewe useme kama anavyosema yeye. Maana kinamtoka kwa mazoea, hakuna makosa ya matamshi, hakuna makosa ya sarufi. Na wazee waliokuwa wanatangaza zamani, Salim Mbonde, Sera Ndumba, kule Kenya Leonard Mambo Mbotela, Mohamed Juma Njuguna, Elizabeth Obege, watu hao enzi yao tunawahoji katika vyombo vya habari, mara nyingine wanatuambia hata kama ulikuwa mzawa wa Uswahilini, ulikuwa mpaka ufundishwe lugha ya redio ya Kiswahili ama ya runinga ama ya magazetini, Ndio, umezaliwa Uswahilini, lakini hata Waingereza wanafundishwa Kiingereza ingawa kinazungumzwa kwao nyumbani. Kwa walikuwa mpaka wafundishwe sajili ya redio ama ya runinga, wanafundishwa na ni wazawa wa Uswahilini. Na malalamiko yametolewa na sikuwepo jana, lakini ninasikia yalikuwepo malalamiko, na malalamiko yametolewa hata leo kwamba vyombo vya habari sasa hivi wacha nitumie neno ambalo sasa limechukua maana hasi sana, lakini bado hata hii inayosema ni hasi. Vimechepuka. Vimechepuka kutoka katika njia. Najua mambo ya mchepuko yamepewa maana finyu kidogo. Lakini tuitanue hiyo maana. Chepuka kwa maana ya kuacha njia. Ndio maana anayezungumzia ili pasiwe na utatanishi hapa na utata. Sawa sawa. Sasa vimeacha njia, vyombo vya habari vimeacha njia ya kuwa kielelezo cha namna ya matumizi bora ya lugha. Na hili tusilione dogo. Vyombo vya habari vya Kiswahili, vya Kiingereza sivyo, vya Kijerumani sivyo, vya Kijapani sivyo, vya Kiswahili vimeamua kwamba sarufi si muhimu na ubora wa lugha si muhimu tena. Na hilo hasa limetokea baada ya mapinduzi ya FM. Wakati leseni zilianza kutolewa kwa vyombo vya habari vingi, maana ilikuwa zamani ni idhaa ile ya serikali peke yake. Miaka ya 90 mambo yalianza kubadilika. Kwa hiyo hata mchakato wa kuajiri wanahabari ulibadilika. Na hili nasikia limezungumzwa jana kwamba kuchekesha watu kukawa jambo muhimu. Na sasa kwa Kiswahili inaaminika kwamba huwezi kumchekesha mtu kwa Kiswahili safi. Haiwezekani. Yaani hivi Waswahili wanapokaa mabarazani huko, mkipita hamsikii wanacheka cheka. Na wanachekeshana. Na Kiswahili chao kibaya kama hicho cha redio kweli. Wanazungumza Kiswahili safi lakini vichekesho vinapita, sio? Kwa hiyo hii fikra kwamba lazima kukisongoa Kiswahili ili kuchekesha watu haina mashiko. Haina mashiko. Sasa hawa wachekeshaji wanaoajiriwa, nafikiri neno ni chale, eh? Comedian chale ndilo neno la kamsini kwa mtu anayechekesha chekesha, ndio kazi yake kuchekesha. Chale, anaitwa chale. Wao wana thamani kubwa kuliko mtangazaji aliyepitia mafunzo maalum ya utangazaji. Hata ukitazama labda mapato wanayopata, mshahara wanaopata, chale anapata mshahara mkubwa. Hajui lolote kuhusu utangazaji, hajui lolote kuhusu maadili ya kazi, na hajui lolote kuhusu lugha safi. Huo ndio msiba unaovikumba vyombo vya habari kwa sasa, msiba mkubwa. Yaani zamani, kama nilivyosema, mtangazaji alikuwa kielelezo cha ufasaha wa kusema na kusoma. Siku hizi mtangazaji anataka mtu wa kawaida awe kielelezo chake, anataka aseme kama mtu wa kawaida. Sasa yeye si kielelezo tena. Na mimi jana nilikuwa natazama timu ya Simba ikicheza na Kagera Sugar. Mtangazaji anajua Kiswahili vizuri. Yaani anajua Kiswahili vizuri sana mtangazaji wa Azam. Anajua Kiswahili vizuri sana. Lakini sikiliza anaposema. Anasema kipa Manula ana doubt marking ya Hussein Mohamed Hussein ana doubt. Sasa sisi tutajuaje mtangazaji kasoma? Lazima aseme Kiingereza, sio?
Manula ana doubt. Manula ana doubt marking ya Mohamed Hussein. 7 minutes to the end, 7 minutes. Nilikuwa namsikiza jana. Yaani hivi Kiswahili hiki hakiwezi kubeba mzigo wa kutangaza mpira mzima bila kupachika ndani neno la Kiingereza. Kiswahili ni dhaifu sana, haiwezi kubeba mzigo huo. Na mtu aone raha kwa kusikiliza ama kutazama. Sasa hilo likanikumbusha mwanafunzi wangu mmoja Mjapani. Aliniambia jambo ambalo watu wengi wa Afrika Mashariki wanajua isipokuwa mimi nilikuwa silijui. Alinielezea kisa cha maisha ya Kiswahili, yani kuzaliwa na kufa kwa Kiswahili. Mimi nilikuwa sijui kisa hicho. Alinieleza kwamba alisikia watu wanasema Kiswahili kilizaliwa Tanzania, halafu kikaenda Kenya kikapata ugonjwa mbaya sana. Kikapata ugonjwa mbaya sana huko. Kikahamia Uganda. Huko hali ikawa taabani, kikajifia huko. Habari mimi nilikuwa sina mwao nayo mpaka aliponieleza mwanafunzi wangu Mjapani. Nilikuwa namfundisha Kiswahili. Sasa nikitafakari kuhusu mustakabali wa Kiswahili, naanza kujiuliza Kiswahili kinaweza kuwa kimekufa na kuzaliwa, yani kimefia Azam Dar es Salaam. Kimefia Azam TV. Kama Manula ana doubt marking ya Mohamed Hussein. Kiswahili kimezaliwa Dar es Salaam kikafia Dar es Salaam. Ama wacha nieleze kwa maneno mengine. Kiswahili kimezaliwa katika vyombo vya habari vya Afrika Mashariki na kimefia huko huko. Hakijafia huko. Kimeuliwa na vyombo vya habari. Ndio. Makusudi. Maana yule anayesema Manula ana doubt marking ya Mohamed Hussein, yeye anakijua Kiswahili, anaweza akasema maneno yale kwa Kiswahili, anataka sema Kiingereza. Kwa tunaweza tukasema kwa kweli vyombo vya habari na wanahabari mko hapa, sisi tumekiua hiki Kiswahili, si kwamba kimekufa tu, tunakiua kila siku, tunakiua, tunakinyonga hiki, tunakipiga risasi hiki, tunakilipua kwa mabomu hiki Kiswahili, vyombo vya habari. Haya ndio mambo ya kutafakari. Mimi nilikuwa nahofia kwamba tutafika pahala, kama hatujafika bado, ambapo utasikiliza redio na usisikie mtangazaji hata mmoja anayezungumza Kiswahili Kiswahili. Kama hatujafika hapo bado, naona tutafika hapo. Yaani mpaka tuzinduke tujue kwamba haiendi hivyo. BBC Kiingereza wanapotangaza mpira mathalani, wanatangaza mpira katika Kiingereza chao chote, hawapachiki Kiswahili ndani ama Kizaramo ama Kizanaki. Wanazungumza Kiingereza tu. Sasa kama tunasema kwamba kuna watu wanakichukia Kiswahili, kama yule mwanamke aliyembandika mwenzake glasi kwa kuzungumza Kiswahili, Na tunaweza tukasema si mwenzetu huyo. Je, inawezekana kwamba tunajiua wenyewe, tunaua Kiswahili chetu wenyewe sisi, tunakidhalilisha sisi wenyewe, hasa wale ambao wana au wamenunua nyumba au wanalipa kodi ya nyumba kwa kufanya kazi inayotegemea Kiswahili kama wanahabari, wanakiua Kiswahili. Manula ana doubt marking ya Mohamed Hussein. Kwa nini Manula ana doubt? Tunakiua Kiswahili, tunakiua hivi hivi makusudi, tunakiua. Watapatikana wapi wanahabari ambao wanazungumza Kiswahili Kiswahili? Haya ndio mambo ya kutafakari, mambo ya kutafakari. Vyombo vya habari vina dhima kubwa ya kuwa kielelezo. Dhima hiyo ilitekelezwa na wazee wa zamani, Salim Bonde, Sera Ndumba, Abdul Ngalawa, Sekione Kitojo, zamani zile wale walitimiza hayo. Daniel Njuguna Katei walitimiza hayo. Job Isaac Bwamtu walitimiza hayo. Walikuwa vielelezo vya ufasaha wa kusema na kusoma, walikuwa. Lakini wakati unaposoma hata gazeti la Mwanaspoti na unaona kichwa cha habari cha Kiingereza, na mimi napenda niseme kwamba wakati mmoja nilikuwa meneja wa ubora wa Kiswahili katika kampuni inayomiliki gazeti la Mwanaspoti, na nilipiga kelele sana. Kwa nini habari ya michezo kichwa kikuu kile kinakuwa ni Kiingereza? Yaani ndio kusema nini? Lazima tubadilishe mwelekeo. Lazima tubadilishe mwelekeo, wanahabari. Naibu afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Wanahabari Kenya, Bwana Victor Were, alisema kwamba hivi karibuni tatizo kubwa la vyombo vya habari Kenya, na mimi nasema tatizo kubwa la vyombo vya habari kote Afrika Mashariki, ni kwamba hakuna ushirikiano. Hakuna ushirikiano. Ushirikiano unaweza kusaidia vyombo vya habari kushindana na mahasimu wa vyombo vya habari kwa jumla, wale wanaobana uhuru wa vyombo vya habari. Yaani unachora kibonzo na kinachapishwa na kinakuletea matatizo kabisa, au labda ulitamka ama uliandika kitu kikakuletea matatizo kabisa. Sasa uhuru wa vyombo vya habari katika Afrika Mashariki unabanwa banwa, vyombo vya habari havina ushirikiano kupambana na matatizo kama hayo, lakini vile vile vinapaswa kushirikiana katika kudhibiti viwango vya utendaji kazi, hasa vile vyombo vya habari vinavyotumia Kiswahili viwe na vyombo mahususi vya kuelekeza namna ya matumizi, ndio inaweza ikaitwa taaluma ya wanahabari. Lakini madaktari wanakuwa na vyombo vyao bwana. Kama mtu hakufikia viwango wanamchukulia hatua. Lakini sasa inakuwaje kwamba katika wanahabari hakuna viwango? Kwa hiyo hakuna vyombo vya aina hiyo. Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki imetoa fursa nzuri sana kwa vyombo vya habari kushirikiana nayo katika kuyashinda matatizo kama haya, kuyapatia ufumbuzi. Lakini bado kuna vyama hafifu ama havipo ambavyo vinaweza vikawaleta wanahabari pamoja, waelekezane ili mwanahabari awe mwanahabari kweli, na mwanahabari wa Kiswahili awe ni kielelezo kwa mtu yeyote ndani na nje ya Afrika Mashariki katika kusema, kuandika, kusoma Kiswahili kizuri.
Kwa ushirikiano unatakiwa, ushirikiano ambao labda tunaweza tukaufikiria katika msemo unaosema tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Na mimi nashukuru kwa msemaji kutoka katika taasisi ya Nyerere alisema utaifa kwanza tuondoe, unatuwekea vizingiti na mipaka ambayo haina maana. Tushirikiane kama watu wa Afrika Mashariki, kama watu ambao ni sehemu ya dunia pana, tushirikiane. Asanteni sana kwa kunisikiliza.